Uchumi ili nchi yetu endelee mbele.
Kutoka Pwani tuelekee Kirinyaga ambapo mbunge wa Gichugu Gichimu Githinji amewashinikiza meneja wa viwanda vya kahawa kutoa ripoti kwa kituo cha polisi kilicho karibu kuhusu kahawa inayosalia kwenye maghala yao ili kuhakikisha kuna mpango wa kutoa maafisa wa polisi wa kulinda bidhaa hiyo. Haya yanajiri baada ya magunia 26 ya kima cha shilingi milioni 1.8 kuibwa katika kiwanda cha kahawa cha Urumandi na mlinzi wa kiwanda hicho kuvamiwa wakati wa kisa hicho. Kulingana na mbunge wa Gichugu, ni jukumu la meneja wa kiwanda kuhakikisha kahawa ya wakulima inalindwa. Aidha, ametoa wito kwa makamanda wa polisi wa vituo vilivyoko karibu na maeneo ya Kirinyaga ikiwemo Gathoge, Kiamatungu na Kianyaga kutoa usalama kwa viwanda vya kahawa vilivyoko karibu na maeneo hayo.
Wanasimamia kahawa wale wamechaguliwa na wakulima waweze kuwa wanawajulisha wale wamesimamia vitengo vya usalama OCS. Hapa Gichugu tuko na police station tatu. Mbeleni tulikuwa na Kianyaga, niliweza kufuatilia tukapata moja ya Kiamutugu na ingine ya Kathoge. Kwa hivyo mahali karibu na wewe, nenda uripoti useme kuna kahawa kako kwa store, ndio askari waweze kulinda hiyo kahawa ya mkulima isiweze kuibiwa. Kwa hivyo nawahimiza tafadhali, nayo wale wanashikilia usalama, mkifikishiwa report, chukueni hilo jukumu ndio muweze kulinda mali ya mkulima wa kahawa. Nataka kufafanua kwamba wakati tuliingia pale mbunge, kuna sheria ambayo ilikuwa imepita kupitia regulation, kwa sababu saa hii hakuna sheria ambayo inahusiana na kahawa peke yake, na hiyo sheria ilikuwa imeangazia katika kifungu kimoja kwamba mtu ama mkulima wa kahawa anaweza lipwa moja kwa moja mpaka kwa simu yake ama malipo ya moja kwa moja. Na nataka kusema kwamba hilo jambo tumeliangazia na waziri wa cooperatives, na tumesema mambo ya malipo ya moja kwa moja kwanza isitishwe mpaka tupitishe hii sheria ya kahawa ambayo iko pale mbunge na tunaimalizia hivi karibuni.
Katika jamii ambayo sauti za